Bwana Yesu asifiwe. Naitwa David Sima. Karibu sana kwenye chaneli yangu ya YouTube, na kama wanisikiliza kwa mara ya kwanza, basi hakikisha una subscribe hapo chini ili uweze kuwa wa kwanza kupata masomo, mafundisho na maombi nitakapoyaweka hapa kwenye chaneli yetu ya YouTube. Hongera sana kwa siku 7 za kufunga na kuomba. Wewe uliyeamua kuanza safari ya siku ya kwanza kuelekea siku 7 za kufunga na kuomba, hakika umefanya uamuzi ambao ni mzuri sana. Ukisoma Mathayo 17:21, Biblia inasema kuna mambo hayatawezekana kwako ila kwa kusali na kufunga. Hivyo kamwe kwenye hii dunia kuna mambo ambayo hautaweza kuyapata ila mpaka pale utakapoamua kuwa mtu wa kufunga na kuomba. Unapofunga na kuomba, unaruhusu Mungu kukuongoza. Unapofunga na kuomba, unaruhusu mapenzi ya Mungu yatimie kwenye maisha yako. Unaporuhusu kufunga na kuomba, manake ni ishara ya unyenyekevu kwa Mungu kwamba wewe unamtegemea Mungu. Unapoamua kufunga na kuomba, unachaji nguvu zako za rohoni. Unapofunga, maana yake mwili wako unakuwa ni dhaifu, lakini roho yako inakuwa na nguvu, na roho inapokuwa na nguvu, unakuwa na uwezo mkubwa wa kuwasiliana na Mungu. Kwa hiyo kufunga kunatufanya tuwe magiant katika ulimwengu wa kiroho. Ijapokuwa mili yetu ni ya damu na nyama midogo, lakini ndani tunakuwa na nguvu. Mkristo asiyefunga ni Mkristo aliyekufa kiroho. Kwa hiyo hakikisha unafunga na kuomba na kumaliza siku 7 ili uweze kuwa imara, ili usiwe ni Mkristo jina tu. Hatufungi kwa sababu eti tuna mahitaji ya kupeleka kwa Mungu. Tunafunga na kuomba, lengo letu kubwa ni kujenga ushirika na Mungu. Kwa sababu ninapofunga, ninapoomba, ninawasiliana na Mungu. Ninapowasiliana na Mungu, najenga ushirika naye. Ninapojenga ushirika naye, inakuwa ni rahisi mimi kumsikia na kumwelewa Mungu. Rafiki yako anapokusemesha jambo, ni rahisi wewe kumwelewa kuliko mtu ambaye hujamzoea wala ambaye hauwasiliani naye. Lakini unapoendelea kuwasiliana na Mungu kila siku mara kwa mara, maana yake unajenga urafiki naye. Anapozungumza unasikia na kumwelewa. Mama yako akikuita au baba yako au mtu wako wa karibu akikuita, hata kama ni usiku, hautajiuliza mara mbili, utasema huyu ni mama, huyu ni baba, kwa sababu ni umejenga ushirika naye, unamfahamu. Lakini akija mtu mgeni akiita kwa sauti ya mama au ya baba, lazima utamwelewa. Kwa hiyo unapofunga na kuomba, unatengeneza mazingira ya wewe kuwa karibu na Mungu, Mungu kuwa rafiki yako, kiasi kwamba anapozungumza na wewe ni rahisi kumwelewa. Kwa hiyo hakikisha unapata muda wa kutosha kuomba. Yaani siku isipite ukiomba muda mdogo, at least uwe umeomba. Sio chini ya lisali moja kwa siku. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata kwa lisali moja? Kwa hiyo hakikisha unaomba. Kama unafahamu ya kwamba uko bize kazini, basi hakikisha unaamka asubuhi na mapema unaomba, ili ukienda kazini upate muda wa kusoma neno na jioni upate muda wa kumshukuru Mungu. Kuhakikisha unapata muda wa kuomba. Usifunge na ukakosa muda wa kuomba, utakuwa unashinda tu njaa. Kwa hiyo leo siku yetu ya kwanza ya kufunga na kuomba ni shukurani na kuombea miezi 10 iliyobaki mbele yetu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kumaliza mwezi Februari salama. Mungu ametupigania, Januari imekwisha salama. Hata sasa hivi tupo tumemaliza Februari na tumeingia March.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kutupigania kumaliza Februari salama. Mungu amekulinda sio kwa nguvu wala ujanja wako. Kwa hiyo mshukuru kwa yote aliyokupigania katika kila eneo la maisha yako. Ukisoma Zaburi 136 na ule mstari wa kwanza, Biblia inasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuru Mungu kwa kukupigania kumaliza mwezi Februari salama, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ukisoma Wathesalonike wa kwanza 5:18, Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo. Ukisoma Zaburi 9:1 nasema Bwana, kwa moyo wangu wote nitayasimulia matendo yako yote ya ajabu. Mungu ametupigania, Mungu ametutendea mambo makubwa Februari. Mungu ametuvusha salama na tumeingia mwezi wa tatu kwa kishindo. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante kwa mwezi wa Februari. Mungu asante, nimeingia Machi kwa ushindi mkubwa. Mwambie Mungu asante. Jifunze kumshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Kwa hiyo tutaombea miezi 10 iliyobaki, ambaye ni Machi ambaye tupo, April, May, June, July, Agosti, Septemba, Oktoba, Novemba na Disemba. Kwa hiyo tuna maombi ya kuombea kwa kila mwezi. Na itakuwa nikikuongoza kwenye kila ombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaanza na ombi la kwanza. Ulinzi juu ya afya yako. Kwa kila mwezi kataa magonjwa na kila aina ya uharibifu juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasoma Zaburi 127 1 hadi 2. Ombi la pili, kataa roho za mauti kwako. Sema, nitaziona siku za uzee wangu. Kwa naomba nikuombee ombi la kwanza na la pili. Mungu ketie mahali pa juu palipoinuka, nasema asante kwa saa hii njema na muda mzuri. Ninamkabidhi huyu mtu anayenisikiliza muda huu. Mungu mtangulie na mpiganie. Tazama juu ya afya yake. Mungu mtangulie kwa mwezi wa Machi. Mungu mwezi huu wa tatu, Mungu mtangulie, Mungu mpiganie kwa miezi yote mpaka mwezi wa 12. Namuombea afya yake. Mungu muimarishe, mpe afya njema. Mungu mtangulie, Mungu mtie nguvu, Mungu muwezeshe, mpe afya njema, muepushe na kila uharibifu, muepushe na kila magonjwa. Natamka afya njema, natamka afya njema, natamka afya njema katika jina la Yesu. Naamuru afya njema, naamuru afya njema kwa miezi yote. Mungu mtangulie, Mungu mpe afya njema, Mungu muwezeshe, muepushe na kila uharibifu, muepushe na kila mauti. Mungu muwezeshe aweze kuziona siku za uzee wake, na kataa kifo cha mapema katika jina la Yesu. Mungu mtangulie, Mungu mpiganie, Mungu muwezeshe, mpe afya njema, mpe afya njema, mpe afya njema, muepushe na kila mauti katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inamuombea Mungu wa mbinguni chochote, namuombea kwenye chochote kile kinachomuingizia kipato, namuombea Mungu wa mbinguni vyanzo vya kipato chake. Mungu mtangulie, Mungu mpiganie, bariki vyanzo vya kipato chake katika jina la Yesu. Naachilia ulinzi juu ya kazi zake, naachilia ulinzi juu ya kazi zake kwa kila mwezi. Mungu muwezeshe, Mungu mtangulie, Mungu muwezeshe, mfungulie milango kwenye biashara zake, mfungulie milango kwenye vyanzo vyake vyote vya kipato. Mungu mtangulie, Mungu mpiganie, Mungu muwezeshe, Mungu msaidie, Mungu mtangulie, Mungu mpiganie, Mungu mfungulie milango ya kubarikiwa kwa kila mwezi kwenye chanzo cha kipato chake katika jina la Yesu. Mungu namuombea kibali na neema zimfuate siku zote, zitembee na yeye siku zote kwa kila mwezi mwaka huu 2025, popote Pakanyaga. Mungu mpe kibali, Mungu mpe kibali, Mungu mpe kibali, Mungu mpe kibali, Mungu mpe kibali. Ninamwombea kibali kwa kila mwezi, namwombea kibali kwa kila mwezi, namwombea kibali kwa kila mwezi. Mungu mtangulie kwenye biashara zake, kwenye shughuli zake. Mungu mpe kibali kwa kila mwezi. Mwezi huu wa Machi akazalishe faida na sio hasara, katika jina la Yesu. Ninamwombea kibali, namwombea kibali kazini kwake. Mungu mpe kibali, Mungu mpe kibali. Rejesha kibali kilichoibiwa kazini, rejesha. Rejesha kibali, rejesha kibali, rejesha kibali, rejesha kibali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rejesha kibali na rejesha kibali kwa jina la Yesu. Mungu mtangulie, Mungu mpiganie, Mungu muwezeshe, Mungu mtangulie, mpe kuliishi kusudi lake. Mungu mpe kuliishi kusudi lake, sawa sawa na Yeremia 1:5. Mungu wewe unafahamu, ulijua kusudi la kuumba kwetu hata kabla hatujazaliwa. Mungu tupe kuliishi kusudi letu. Mungu nipe kuliishi kusudi lako, nipe kuliishi kusudi lako. Mwezesha anayenisikiliza, mpe kuliishi kusudi lako, asitembee kwenye mapenzi yake, bali Mungu ukamuongoze, mpe kuishi kwenye kusudi lako Mungu. Mungu mtangulie, asiishi nje ya kusudi, asiishi nje ya kusudi, katika jina la Yesu. Mungu mtangulie, Mungu mpiganie, Mungu mpe kuishi kwenye kusudi lako katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni, nakataa kucheleweshwa kwenye kila kitu, kwa kila mwezi wake. Hakuna jambo ambalo litachelewa kwenye mshahara wake, kwenye kazi zake, kwenye mauzo yake, hatachelewa, hatachelewa. Mungu utampigania, Mungu utamwezesha, kila jambo lake atalipata kwa muda sahihi, hatacheleweshwa, hatacheleweshwa mshahara wake, hatacheleweshwa mauzo yake. Mungu utamsaidia, Mungu utampigania kwa jina la Yesu. Vyote ambavyo vilichelewa, Mungu wa mbinguni narejesha kwake, narejesha kwake. Mungu mtangulie, Mungu mpiganie. Wapo wengine ambao wanawadai watu madeni, waliwakopesha pesa hawajawarudishia, warejeshe pesa zao, warejeshe Mungu wa mbinguni, hata wale wadeni wao waweze kuwalipa katika jina la Yesu. Yeyote ambaye anamdai mtu, mfungulie milango aweze kulipwa deni lake. Wapo ambao wanadai taasisi pesa zao, Mungu wape, warejeshee kwa jina la Yesu. Inaamuru Mungu wa mbinguni, yeyote anayedai kwenye taasisi, kwa mtu binafsi au kwenye kampuni fulani, Mungu wa mbinguni wakapewe pesa zao katika jina la Yesu. Inaamuru waingiziwe pesa zao, inaamuru aingiziwe pesa zake katika jina la Yesu. Yeyote anayenisikiliza na unafahamu ya kwamba unadai pesa zako, katika jina la Yesu inakuombea, weka imani hii kwamba unakwenda kurejeshewa pesa zako katika jina la Yesu. Hakuna jambo lako litakalochelewa, na kuombea urejesho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni, wapo wengine ambao wanadaiwa, Mungu onekana, wape nguvu ya kulipa, wape nguvu ya kulipa, wasiaibike, wape nguvu ya kulipa, wape nguvu ya kulipa, wasiaibike katika jina la Yesu. Mungu asante kwa fadhili zako, Mungu asante kwa fadhili zako, Mungu asante kwa fadhili zako. Achilia nguvu zako. Inamwombea huyo mtu anayenisikiliza, Mungu mkutanishe na mtu sahihi. Kuna mtu ambaye Mungu nafahamu ukimkutanisha Mungu tamsaidia. Oh, huenda Mungu wa mbinguni ni barua yake Mungu imebaki kusainiwa, lakini Mungu imekosa mtu wa kusaini. Mungu ikasainiwe sasa. Mungu wa mbinguni, Mungu msaidie, mkutanishe na mtu sahihi. Mkutanishe na mtu sahihi. Mungu mwinulie mtu ambaye atamsaidia kwenye maisha yake. Mungu mwinulie watu watakaomsaidia kwenye maisha yake kwa kila mwezi. Mungu mwinulie watu sahihi, mwinulie watu sahihi watakaomsaidia, mwinulie watu sahihi watakaomsaidia kwenye biashara zake, kwenye shughuli zake, kwenye huduma yake. Mwinulie watu sahihi, mwinulie watu sahihi, mwinulie watu sahihi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwinulie watu sahihi.
Mungu mwinulie watu sahihi. Mungu mwinulie watu sahihi katika jina la Yesu. Mwinulie mtu sahihi, mwinulie mtu sahihi, mwinulie mtu sahihi katika jina la Yesu. Mungu msaidie, Mungu muwezeshe, Mungu mtangulie, Mungu wa mbinguni, sawa sawa na Mwanzo 41:12-16. Mungu mwinulie mtu sahihi kama ambavyo ulimwinulia Yusufu akatajwa na yule mtu kule kwa mfalme. Mungu mwinulie huyu mtu, mtu sahihi atakayemtaja kwenye fursa fulani, atakayemtaja kwenye fursa fulani katika jina la Yesu. Mungu asante kwa fadhili zako, hata amani yako Kristo ikamfunike kila mmoja anayenisikiliza. Mungu wa mbinguni, mjaze na amani, muondolee makwazo, mpe nguvu ya kushinda kila makwazo mbele yake. Amani yako Kristo ikamjaze. Huenda kuna mambo yamepitia, huenda kuna magumu yamepitia. Mungu wa mbinguni, ninamuombea Mungu, amani yako Kristo ikamjaze, ikamfunike, ikamuongoze katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni, amani yako ni kamilifu, amani yako ni amani ambayo inatupa kuendelea mbele kila siku. Mungu wa mbinguni, mjaze na amani yako Kristo, mjaze na amani yako Kristo katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni, ninamuombea mtu huyu anayenisikiliza kwa kila mwezi. Mungu muwezeshe, mpe nguvu ya kwenda kwenye ibada, muondolee uvivu wa kwenda kwenye ibada. Mungu mpe kujenga ushirika nawe Mungu, aweze kuwa mtu wa ibada kwa kila mwezi, asichoke kutafuta wewe, muepushe na maisha ya dhambi, mpe kukushika wewe, mpe kukushika wewe siku zote katika jina la Yesu. Mungu asante kwa fadhili zako, Mungu asante kwa nguvu zako, muwezeshe Mungu, mpe nguvu ya kusoma neno la Mungu. Mungu mtangulie, Mungu mpiganie. Tunaamini ya kwamba unapotafuta ufalme wako, haya mengine Mungu utatuzidishia. Mungu wa mbinguni, ninamuombea Mungu, mpe nguvu ya kuutafuta ufalme wako kwanza, huku akiamini ya kwamba mengine yote utamzidishia, mahusiano utamzidishia, ndoa nzuri utamzidishia, kazi nzuri utamzidishia katika jina la Yesu. Mungu namuombea huyo anayenisikiliza, mpe akili na kibali Mungu, mpe akili na hekima njema kwenye kila kitu ambacho atakifanya kwa mwaka 2025, kwa kila mwezi. Mungu mtangulie, mpe akili njema. Mungu mpe akili njema anapoingia kazini, afanye kazi kwa akili njema, afanye kazi kwa hekima, si kama mtu mjinga, bali mtu aliyejaa Yesu Kristo ndani yake. Mungu mtangulie, akili, hekima, busara zikamfuate, zikamjae ndani yake katika jina la Yesu. Mungu namuombea, Mungu mtangulie, Mungu mpiganie, Mungu muwezeshe, Mungu msaidie, mpe kusimama imara hata kwa habari ya imani. Mungu muwezeshe asirudi nyuma, Mungu mtangulie asirudi nyuma, Mungu mtangulie asonge mbele, Mungu mtangulie asirudi nyuma katika jina la Yesu. Mpe nguvu ya kukamilisha mipango yake yote aliyoipanga mwaka huu, aweze kuikamilisha, atakayoipanga mwezi huu na miezi mingine yote, mpe kuikamilisha, mpe kuikamilisha, mpe kuikamilisha, mpe kuikamilisha, mpe kuikamilisha katika jina la Yesu. Mungu asante kwa fadhili zako, ninakushukuru kwa siku njema leo. Mungu asante Mungu, namuombea ndugu huyu anayenisikiliza, mpe nguvu ya kusonga mbele hata kwa siku zingine ambazo zinaendelea mbele za kufunga na kuomba, mpe kuzimaliza zote, na umtangulie na umtie nguvu katika jina la Yesu. Mungu naomba na kushukuru nikisema ni asante kwa mwezi wa tatu na miezi mingine yote, naamini ya kwamba unakwenda kutenda katika jina la Yesu. Amen. Huu ni mwongozo tu, nimekuongoza kuombea siku, kuombea miezi 10 iliyobaki. Kwa hiyo pitia mwongozo wako, soma vizuri, pata muda wa kutosha kuomba wewe binafsi mwenyewe, pata utulivu wa kutosha kuomba wewe binafsi. Kama umenisikiliza mpaka mwisho, basi komenti hapo chini kwa kuandika ya kwamba Mungu atanifanikisha mipango yangu yote. Amen.